Silazimiki. So kama unataka kujua jinsi ya kusema sipaswi, silazimiki, siwajibiki, ni lazima kufanya kitu fulani, use this way. I, you and they, we use with the word do. He, she and it, we use with the word does, right? And then we add not. Tuna add not kutengeneza sentensi kuwa ya kukanusha au kukataa. We change affirmative sentence into negative by adding not after helping verb. Tunaongeza not baada ya helping verb do or does. Tunaongeza pale not na kuwa sasa kukataa. After word not tunachukua word letu have to, tunachukua neno letu have to ili kutengeneza kuwa sipaswi, silazimiki, siwajibiki. Alright, so I do not have to, we do not have to. He, she na it does, he does not have to, she does not have to, it does not have to. Ili kukamilika jinsi ya kusema sipaswi, silazimiki, siwajibiki, tunachukua kitendo katika infinitive verb or present verb, kitendo katika cha kawaida, kitendo katika hali ya kawaida ya present, like go, come, speak, discuss, change, complete. So tunachukua katika present verb ili kukamilisha, si kuleta maana sipaswi, silazimiki, siwajibiki. I do not have to come here every day. Sipaswi kuja hapa kila siku. You don't have to listen to you. Hawapaswi kukusikiliza. He, she na it does, she does not, she does not have to cook early today. Haipaswi kupika mapema leo. Hivyo ndivyo jinsi ya kusema sipaswi, silazimiki, siwajibiki katika mfumo wa maelezo. So tuna contraction ambayo inapatikana katika somo la have to plus to katika hali ya negative. This one is called the negative contraction, right? But also tuna reduction. Contraction inafanyika katika what do and does. Kama kawaida tuna remove word o, right? And then we put a apostrophe here. So do not inakuwa don't, does not inakuwa doesn't. Do not, doesn't. I don't, you don't, we don't, he doesn't, she doesn't, it doesn't. Right? So as I told you, tuna reduction, have to inatamkwa have to, inachanganywa, inatamkwa have to. So we say I don't have to, we don't have to, they don't have to, she doesn't have to, it doesn't have to. I don't have to listen to you again. Sipaswi kukusikiliza tena. We don't have to sit discussing something that you want. Hatutakiwi, hatupaswi kukaa chini kusikiliza kitu ambacho kujadili kitu ambacho unakitaka. So that's how we say napaswa, nalazimika, nawajibika katika mfumo wa maelezo.